Kampuni ya Vunja Bei Tanzania imesaini mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 104 na timu ya Polisi Tanzania. Akizungumza katika hafla hiyo jijini Dodoma, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Vunja Bei Group Limited Fred Vunja Bei amesema mkataba huo umelenga kampuni ya Vunja Bei kuzalisha jezi za timu ya Polisi Tanzania ambapo tayari zipo sokoni kwa bei ya shilingi 25,000, huku akiliomba jeshi la polisi kutoa ushirikiano zaidi kubaini wazalishaji wa jezi feki.
Leo tunasaini mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 104. Sisi tutaidhamini klabu hii, lakini tuna yetu ambayo tumekaa nayo, tunaamini tunaenda kuanza mahusiano, na kwenye udhamini huu hatujaangalia biashara. Kikubwa tumeangalia kuweza kuwekeza na kutengeneza capacity kubwa kwenye klabu ili mbele ikafanye vizuri zaidi na klabu ikabadilike kwa biashara. Kwa hiyo tunaamini kuna zile proposal ambazo tumeziweka tutazileta kwenu viongozi, na tunafurahi afande Sabath uko hapa, utatufikishia machache ambayo tumekwambia, na mengine tunayasema na mengine tutayaleta kwa maandishi. Watengenezaji wa jezi feki wako hapa, ni Watanzania wenzetu. Wanaagiza jezi China ambapo na sisi ndio tunatengeneza jezi original, wanaagiza Uturuki ambapo na sisi tunatengeneza pia jezi original. Wanaleta kwa meli hizo hizo na wanapita kwenye bandari ambazo na sisi tunapita, na mamlaka zinazokagua na kupitisha mzigo mpaka unafika kwenye magodauni yao ni mamlaka hizo hizo zinazokagua mizigo ambayo inapitishwa na zile kampuni ambazo ni legit. Kama Vunja Bei leo unafanya kazi na polisi, kuna mtu anaweza kuona kwamba hii sasa imekuwa biashara, ngoja na mimi nikatengeneza jezi ya polisi afanye sokoni, anauza anapata pesa. Sasa sisi tunawapaje pesa polisi kama nyinyi polisi hamtusaidii kwenye hili jambo? Kwa hiyo mimi niwaombe polisi kwa niaba ya watu wote ambao wanafanya biashara hii ya jezi ya merchandise zote zinazohusiana na michezo, kwamba jeshi la polisi likitushika mkono, likituunga mkono, hakuna mtu anaweza kufanya hujuma.
Katika hatua nyingine, Fred ametoa zawadi ya shilingi milioni 1 kwa kijana Mtanzania mbunifu kutoka kampuni hiyo Wizzy Pixel kwa kufanya ubunifu mkubwa wa jezi hizo zenye ubora.
La mwisho lakini sio la mwisho kwa umuhimu ni kwamba ninahitaji kutoa credit kwa mtu mmoja hapa. Jezi ya polisi imedisainiwa na kijana wa Kitanzania, na kijana aliyo design jezi yuko ndani. Sijawahi kumpa credit, amedesign jezi za klabu nyingi, lakini naomba niseme Wizi, hebu pita mbele, maana naona ameshika kamera, unaweza kusimamisha kidogo. Huyu ndio aliye design jezi ya polisi. Ni mfanyakazi wa Vunja Bei, lakini pia yeye ni design, graphic design. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Vunja Bei tutampa zawadi ya shilingi milioni 1, na mtamuona mwana Raymond pale Wizi, pia ni mfanyakazi wetu. Kwa hiyo ametengeneza jezi nzuri sana sana sana. Kwa hiyo polisi popote mnapomuona bwana, msimsogeze karibu na loka, ndio ametengeneza jezi yetu. Akifika loka pale unaweza kumwambia ashinde kwenye benchi pale nje, maana ndio aliyetengeneza jezi yetu. Mimi niseme asante kwa yote, nashukuru.
Akizungumza katika utiaji saini wa mkataba huo, Kamishina wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi Kamishina Liberatus Sabasi amesema jezi hizo zimetengenezwa kampuni ya Vunja Bei kwa kiwango cha kimataifa.
Pamoja na kwamba tuna mdhamini mwingine Zodiac Group kama ambavyo hata jezi zinaonyesha, lakini alijitokeza kuvalisha kwa sababu huwezi kuingia uwanjani ukiwa hujavaa. Ili uweze kuingia uwanjani lazima uvae, lakini sio kuvaa, uvae nguo ambayo inaendana na kile unachotaka kufanya. Na kwa timu za mpira huwa kuna kitu kinaitwa jezi, ambazo ametutengenezea jezi zenye kiwango cha kimataifa. Mimi huwa niko nafuatilia kidogo ligi za wenzetu, na ziona ni jezi zenye kiwango kama zile za kina Real Madrid, akina Barcelona, akina Liverpool na hata mchezo wa Arsenal.
Kiwango kimataifa. Kwa hiyo sasa unaona kwamba tumekuwa na wadhamini sasa ambao wanapeleka timu yetu ya Polisi Tanzania kwenye kiwango cha kimataifa. Nitoe rai kwa Watanzania wengine wenye mapenzi mema na timu yetu ya jeshi la polisi kujitokeza na kudhamini, kwa sababu bado tunahitaji mchango mkubwa kutoka kwao. Wenzangu wamesema kwamba lengo letu ni kuwa ndani ya top 3, yaani ndani ya tatu bora, lakini nasema lengo letu ni kuchukua ubingwa, sio.
Kwa upande wake, mbunifu wa jezi hizo za timu ya Polisi Tanzania, kijana mwenye umri wa miaka 23, Wizzy Pixel, ameshukuru kwa kuaminiwa kufanya mambo makubwa licha ya umri mdogo alionao.
Hadi kufikia kukamilika kwa hizi kits ambazo zimetambulishwa leo, tumetengeneza kits nyingi sana, kits nyingi zaidi ya 20, lakini zikaja zikapita kits za aina 5 tu ambazo ni kuna home kit, away kit and third kit. Alafu pia na za mazoezi ambazo mmeziona pale. Ya. Namshukuru Mungu kwa kukamilisha salama zoezi hilo, ya limeenda sawa, ya na jezi zinavyoonekana ni nzuri kama hivyo. Ya. Kwa mimi ninachoomba vijana tuzidi kuaminiwa kwa sababu vijana tunaweza, vijana wa Kitanzania. Ya, nina umri wa miaka 23, mimi ni kijana mdogo sana sana sana, lakini nimeanza kufanya mambo makubwa nikiwa kijana mdogo sana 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 pia. Ya. Vunja Bei imetoa jezi yenye ubora wa hali ya juu, na ukiachana design imetoa jezi yenye quality ya juu, quality nzuri pia ya, na yenye ubora wa hali ya juu pia ya. Kwa ni jezi nzuri ambazo zinavalika kila sehemu, unaweza ukaenda club pia, unaweza ukatokea, unaweza ukafanyia nini ya. Changamoto nyingi ni kwamba kwenye kukata tamaa pia, kwa sababu unakutana na watu tofauti tofauti ya. Sio kila mtu anapenda wewe upige hatua, sio kila mtu anapenda kila anavyokuona unavyo move, yeye anadhani kwamba, yani sio kwamba mtu anavyokuona una move yeye anafurahia, hapana. Kwa kuna wengine anapenda kuona uko pale pale.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.